Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo ulipo unajua kabisa Mungu amenipenda, amenitoa huko nilikokuwa, amenileta hapa. Si kwa sababu nilimpenda mimi, bali amenipenda nani? Amenipenda yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ina maana alitupenda sote, waliookoka na ambao hawakuokoka, aliwapenda wote. Na ndio maana kipindi kile watu kabla hawajaokoka walikuwa wanaenda kuabudu, wanatoa sadaka zao kwenye miungu mingi mingi tofauti tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema kipindi hicho watu walikuwa bado wako Misri. Kwa hiyo walikuwa bado wako chini ya utawala wa Farao, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Mungu akaona si vema hawa watu wangu wakae chini ya utawala nisioutaka mimi, nataka wakae kwenye utawala wangu mimi. Kwa hiyo akasema kwa sababu nawapenda, siwezi kuwaacha, lazima niwatafutie mtu ambaye atakuja kuwatoa Misri, atawapeleka Kanaani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu anaweza akawaza kusema hivi, ilikuwaje Musa mpaka akazaliwa mpaka akawa hivi? Ni pendo la Mungu wetu, alitupenda. Lakini upendo mkubwa sana aliyotuonyesha kwetu ni vile alivyomtoa mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akamleta, akazaliwa kama mwanadamu, akateseka mpaka akafa. Yaani hivi unajisikiaje unamtoa mtoto wako anauliwa? Anauliwa mbele za watu, unajisikiaje? Unajisikia huzuni sana eh? Lakini alisema kwa kuwa nawapenda hawa watu, mtoto wangu wa pekee nimemtoa ili afe msalabani, ili roho za watu zikombolewe, kwa sababu alitupenda. Isingekuwa huo upendo, asingefanya hicho kitu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
Amen.
Kusingekuwa na ulazima kusema mwana wake wa pekee, si ndio? Wangesema tu alimtoa mwanae, si ndio? Mwana wa pekee. Ina maana mtoto wake, roho yake. Unajua hata ukiwa na watoto 20, kuna mtoto mmoja tu ambaye anaugusa moyo. Alafu mitoto hivyo mingi ni mibogazi, haielewi. Yaani amekaa hapa, haelewi. Yaani kama una mali basi ni huyo. Yaani akisema mama mwenzako shika 20. Yaani vihela unajichanga, unafanya biashara ngumu kwa ajili ya mtoto fulani. Lakini mwingine akija, unaona sina hela, hamnitunzi. Yaani unataka mwingine akurushie hela ili upitilize iende kwa mtoto mwingine. Bwana asifiwe. Huo ni upendo sasa, huo upendo ni wa kibinadamu. Lakini Mungu alimtoa mwana wake wa pekee akaja kwa ajili yetu. Isingekuwa kumtoa mwana wake wa pekee, sasa hivi hatuwezi kujua tungekuwa wapi, tungekuwa tunarada mtaa gani, tungekuwa tunajiuza dangulo gani, tungekuwa tuko baa gani tunakunywa asubuhi ya leo, tungekuwa tuko tunafanya ukahaba wapi, hatujui tungekuwa katika mlengo gani, tungekuwa tunalewa sehemu gani, tungekuwa tunateseka na magonjwa wapi. Lakini alisema namtoa mtoto wangu ili atakapoangikwa msalabani nyinyi mmepata ukombozi. Tumepata ukombozi, hatujapata?
Tumepata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliona vema bora nimtoe mtoto wangu ili hawa niwakomboe, maana la sivyo tungekuwa tunaishi, yani unaishi kwenye dhambi lakini unaona safi. Bwana asifiwe. Tungekuwa tunadhalilika lakini tunaona ni sawa. Unaibishwa unaona ni kitu cha kawaida, unalewa mpaka unaharibu nguo unaona ni sawa, unavaa nguo mpaka inafika hapa unaona ni sawa, na unatoka nje unazurura. Lakini Yesu alipotutoa ni mali. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ametununua, alitupenda. Mungu alitupenda. Huu ni upendo wa Mungu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Hebu twende tukasome kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8.
Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina. Amen. Amen. Alikufa kwa ajili yetu tulivyokuwa tuna dhambi. Kwa hiyo ulivyokuwa kwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna namna fulani, kuna vitu tumepitia unasema hapa nilivukaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuna namna umepitia maisha na mazingira hauyaelewi. Hivi hapa nilivukaje? Maana unasema hivi kweli nilinusurika kupata ukimwi hapa? Yaani kuna namna unaona kona nilizopita sio nzuri. Bwana asifiwe. Yaani unaona kwenye wizi uliokuwa unaiba haukupita sawa sawa. Yaani unasema nilivukaje hapa? Lakini kwa sababu ulivuka, Yesu alikuwa anataka kutengeneze, akupitishe ili baadaye atakapokukomboa ukiingia kwake usitoke tena, ulione pendo lake. Haleluya.
Amen.
Kuna namna unanaswa mpaka unasema hivi hapa, mbona sielewi? Unachanganyikiwa kabisa, unavurugwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati tukikaa tukiwaza, tunaona huko tulikotoka kulikuwa ni kugumu zaidi. Huku tulikofika sasa angalau tunakunywa maji yanapita. Maana kuna ugonjwa ukikuandama, yani hauelewi umekujaje. Lakini Yesu alipokufa msalabani akasema dhambi zetu tumemkabidhi yeye. Sasa tumekuwa huru. Sasa tumependwa na yeye. Sasa tuko chini ya kivuli chake. Maana hatutanyeshewa mvua, maana jua halitatupiga kwa sababu tumekaa kwenye pendo lake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna namna ukifikiria hata kwenye familia zetu tulikotoka huko. Yaani unaona kabisa mimi kiuhalisia hata nilivyozaliwa mama yangu anasimulia, lakini kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Nimezaliwa mimi nikiwa mweusi ti kama unavyoniona hivi. Sikuna mtoto ule mtoto anazaliwa kidogo ana rangi. Mimi hata rangi sikuzaliwa nayo. Yaani nilizaliwa kama unavyoniona mweusi, mtoto wa watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilizaliwa mweusi. Mama akasema jamani. Mtoto ni mweusi huyu jamani. Mtoto ni mchanga lakini ni mweusi. Haya masikio yani utasema hiki jamani visikio kama vya panya vyeusi. Yaani mpaka mwenyewe mzazi anaona yani anaona hata tabu kumwonyesha mtu mwingine akili. Bwana asifiwe. Na katika makuzi yangu mimi nilivyokuwa, kuna shangazi yetu mkubwa huyo. Yaani kila kitu ukifanya, unaye muone alivyo mweusi. Unaye muone alivyo mweusi. Kwa hiyo unakuwa na makasiriko muda wote. Bwana asifiwe. Yaani mpaka mimi naingia kwenye wokovu, shangazi yangu tulikuwa hatuelewani. Yaani ni kila jambo, hata kosa, yaani kuna muda haujaingia hata kwenye huo mchanganyiko. Yaani kuna jambo limetokea lakini haukuwepo, asema huyu ndo asiyekuwa na akili ndiye huyu ndo aliwaambia wenzio huyu afanye hivi. Sikuwepo lakini nimechanganywa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani toka kukua kwangu mimi nilikuwa na chuki naye tu automatically. Automatically nilikuwa namchukia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika zile chuki ambazo nilikuwa namchukia, yani mpaka nimekuwa mkubwa namchukia. Namchukia asokaza, hichi kilivyo cheusi sijui kama kitaolewa hichi. Bwana asifiwe. Hivyo vitoto vyake sijui hata vitakuwaje. Yaani ni unatabiriwa mpaka maisha ya wapi? Ya mbele. Sasa hivi huyo mwanaume atakayemuoa atakuwaje? Kwa hiyo ina maana yani anawaza kwenye akili yake, huyu atakayemuoa atafanana labda na nyani huko bana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lakini Yesu hakuangalia hicho kitu, hakutuangalia sisi tuna sura mbaya kiasi gani, hakutuangalia sisi ni weusi kiasi gani, hakuangalia wewe ni albino kiasi gani, hakuangalia una kilema kiasi gani, hakuangalia nani asiyekupenda, nani anakupenda.
Amen. Amen.
Alisema nimekufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, ili waje kwangu, wakae kwenye pendo langu, wakae kwangu, wale kwangu, wavae kwangu, wanione mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nilipokuja Dar es Salaam nimekaa, alafu nilivyorudi nikarudi mjamzito. Imagine, yani chukua hiyo picha. Sasa huyu kama hajazaa na mume wa mtu sijui.
Maana najua mwanaume wa kunipenda mimi peke yangu hayupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakakaa wakasubiria. Nilipojifungua, mtoto mbona kama ni mweupe? Imekuwaje jamani? Na huyu mtu alizaliwa mweusi. Lakini baadaye wakasema akazaa na mume wa mtu haiwezekani, kwa sababu huyu mwanaume mpaka miezi 2 mtoto amefikisha na bado hawajaja kumuona. Mume wa mtu hawezi kuja. Mungu mwaminifu akaja akamwona mtoto wao na vile vitu walivyokuwa wanataka wakapewa vyote tena kwa kishindo. Bwana asifiwe. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa afanyaje? Lakini nilivyokaa nikatafakari nikasema huyu shangazi yangu ni kweli shangazi yangu, lakini kumchukia sio solution. Kumchukia siwezi kufanya kitu. Hivi naweza nikageuka tena nikarudi tumboni kwa mamangu nikazaliwa mweupe? Si sio, siwezi. Kwa hiyo nikasema nimpende ili nitakavyompenda sasa yeye atajua endelee kunichukia au anipende. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niliendelea kumpenda, namuongelesha, nafanya hivi, nafanya hivi, nikirudi, nikilala kesho nipo kwake, hivyo tumeosha vyombo, tumepika. Ananipenda kupita kiasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Yesu unatufanya sisi tupende wengine. Si ndio eh?
Amen.
Tusome Yeremia 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Amina. Anasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Alitupenda kwanza, alituona toka mbali, alituona tukiwa dhambini, alituona tukiwa huko, hatujui hata kitu kinachoendelea duniani, lakini alituona, alitupenda toka zamani, akasema siwezi kumwacha, akateseka na dhambi, siwezi kumwacha, akakaa nje. Lakini kwa kuwa nimekuja kwa ajili ya kukomboa wale wenye dhambi, kwa hiyo huyu nimemuona zamani, lakini hapa ninamleta kwangu, nimemvuta kwenye fadhili zangu, nimemvuta kwa fadhili zangu, nimemuita kwa jina lake akae kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukumpenda sisi Yesu, si ndio? Kuna mtu alienda kuomba Yesu nani ampende? Hivi unajua kila mtu hajui historia yake. Yaani kuna namna fulani unasema hivi niliokokaje? Au nyie maswali ya hamjiulizi? Hamjawahi kujiuliza uliokokaje? Kwa sababu yani kuna wainjilisti mwingine akija akikung'ang'ania, anakuhubiria yeye hauelewi. Akikuhubiria yani ndio kabisa anakuchanganya. Akikwambia unasema huyu naye amalize na aende. Ananihangaikia mimi mwenzake nishajizoelea kupata vijisenti vyangu, nikimpigia Ayubu naye anatuma, nikimpigia naye Rajabu naye anatuma, nikimpigia naye nani anatuma. Haya, nikiokoka itakuwaje? Bwana asifiwe. Yaani una vimeo vyako vile, una vimemo vyako vinakuchanganya, vinakuzungumzisha kwenye akili, unasema ni jambo lisilowezekana. Naokoka ili nikatafute nini? Kwa sababu hapa nilipo najiona niko sawa, najiona niko salama. Yaani nikipigia watu wangu watatu kodi imekamilika. Una haja gani tena kwenda kwa Yesu? Yesu hagawi hela. Yaani unasema ni kitu kisichowezekana. Unasema huyu mwinjilisti kwa nini asimalize na aende? Yaani vile vimemoli vyako vya kichwani vinakuongelesha. Haiwezekani. Rajabu ana hela. Ukimwacha, haya kodi utalipa na nini? Unaona unavyopendeza, mtaani kote wanajua unapendeza. Haya. Sasa muache Ayubu utaona. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu alitupenda tukiwa hivyo hivyo. Si ndio eh? Yesu alitupenda tukiwa hivyo hivyo. Alituona tulivyo, alituona jinsi tulivyo. Akasema hizi mnazozizungumzia habari za kuvaa, anasema unasumbukia nini? Eti unawaza nile nini? Unawaza nivae nini? Je, mimi si kitu mbele zako? Bwana asifiwe. Kwa hiyo usisumbukie kesho yake. Kesho ya kwako usisumbukie, maana Mungu anajua kesho yako. Maana Mungu yeye anatambua kesho kutwa yako. Maana Mungu anajua huko unakoelekea. Mwenzako Mungu alivyokuumba alijua mwanzo wako na mwisho. Sasa wewe jichanganye. Bwana asifiwe. Utaenda motoni.
Bwana asifiwe. Jichanganye uende motoni, useme na hapa kodi atalipa nani? Bwana asifiwe. Usijichanganye useme na hivi viatu siku hizi vinapita vizuri, fashion zimekuwa nyingi jamani. Ujichanganye, kuna moto wa milele. Bwana asifiwe.